Nilisema mje saa ngapi? Mmefika saa ngapi? Kuna aliyefika saa 9 hapa? Kuna aliyefika saa 10 kamili? Alafu ndo mnategemea mwe Miss Tanzania. Umeitwa wizarani, unaitwa saa 8, unaenda saa 11. Ndio inavyokuwa hivyo. Nani alitoa excuse ya kuchelewa kati yenu?
Sababu kubwa iliyosababisha nikachelewa siku ya leo, nilienda kupaka makeup kwa makeup artist, akawa amenitengeneza vibaya yani, afu unajua makeup inachukua muda like lisaa lizima, ile anamaliza akawa ameniharibu mpaka sijajipenda nilivyokuwa. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, nikaanza process upya tena kuanza kujipaka mwenyewe makeup. Kwa hiyo ndo ikasababisha nikachelewa.
Ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu kwa sababu nilikuwa nimepanga kuwahi kambini, lakini nilichelewa kutokana na sababu mbalimbali. Na mimi ni mwanafunzi wa AFM mwaka wa pili, kwa hiyo leo ni siku ambayo tunaanza mitihani. Kwa hiyo ni siku ambayo tunaanza mitihani, lakini pia ni siku ambayo ni ya kambi. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga nisifanye mitihani leo, nisianze mitihani leo kwa sababu itakuwa ni vigumu nifanye special, lakini kwa hiyo hiyo ilisababisha misunderstanding mimi na wazazi wangu kwa sababu ni walikuwa wanafahamu kwamba leo ni siku ambayo natakiwa niwe kwenye mitihani, lakini mimi sikuenda kufanya mitihani. Kwa hiyo nilijikuta muda, yani hiyo saa 8 ambayo natakiwa nianze labda nifunge safari kuja kambi, hiyo saa 8 ndo nilipata chance ya kumalizia maandalizi fulani, na hizo zilikuwa ni long boots, zile nilikuwa bado sijapata. Kwa hiyo nilikuwa nimewasiliana na mtu ambaye natakiwa ninunue kwake, akaniambia niende mapema, lakini kutokana na ule kuchelewa, kutokana na ile misunderstanding ya mimi na wazazi wangu, nikaikuta ile saa, yani saa 9 ile mimi ndio nafuata hizo long boots.
Kwa kweli, yani sawa, sio kwamba tulikuwa tujajiandaa, lakini unajua kuna vile vitu vidogo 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 tunapenda unakuta tu tumevisahau. Kwa hiyo sasa unakuta yani ile kupanic, unakuta hujamaliza labda kupaki vitu kwenye mabegi, hujamaliza kufanya kitu fulani, bado unaenda kwa makeup artist unakuta labda amefanya kitu fulani. Kwa hiyo unashindwa, yani unashangaa tu unajikuta tu muda unaenda, muda unaenda, unashangaa tu hiyo pa saa 8 imeshafika, hujamaliza makeup, hujamaliza kupaki. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ilionifanya mimi nikachelewa. So.